بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia babu قول الله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Basi msimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala washirika ili hali mnaelewa. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango kutajwa katika kitabu at-tauhid, annahu lamma kana min tahqiq at-tauhid الاحتراز من الشرك بالله في الألفاظ وإن لم يقصده المتكلم بقلبه، نبه المؤلف رحمه الله تعالى بهذا الباب على ذلك وبين بعض هذه الألفاظ لتجتنب هي وما ماثلها. Kwa kuwa ni katika kuihakiki tauhid kisawasawa kujizuia kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika matamshi, hata akiwa mzungumzaji hakukusudia kwa moyo wake. Hapa akatanabahisha mwandishi rahimahullah katika mlango huu jambo hilo muhimu, akabainisha baadhi ya matamshi ambayo akiyataja hapa bila shaka mwenye kuyafahamu atajiepusha nayo na matamshi yaliyofanana na haya. Kwa huu mlango ameuweka kutaja baadhi ya matamshi ambayo akiyatamka Muislamu hata bila ya kukusudia, katika matamshi yale kuna aina fulani ya ushirikina, ya shirki katika matamshi. Na yeyote ambaye hata isoma tauhid mara nyingi sana utamkuta akiangukia katika mfano wa lafdhi kama hizi. Na hapa pia tuonyesha umuhimu na uzito wa Muislamu kujifunza tauhid, bali uwajibu wa kila Muislamu kujifunza tauhid. Ndio maana ukaona ahlu sunnati wal jamaa daima warakiz katika suala la kufundisha umma tauhid, sababu haya tumeyaona hata katika baadhi ya walinganizi ambao hawana ihtimam na tauhid, pamoja na kuwa wang'ang'ania katika kujinasibisha na sunna, utasikia katika kuzungumza kwao baadhi ya lafdhi za kishirki kama hizi. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa kila ambaye hatakuwa na ihtimam na kujifundisha tauhid. Qala rahimahullah ta'ala: babu qawli Allah ta'ala fala taj'alu lillahi andada ay ashbahan wa nudhara tasrifuna lahum alibadata au shay'an minha. Msimwekee Allah subhanahu wa ta'ala, msifanyie Allah subhanahu wa ta'ala washirika katika viumbe wake, mkawafananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa mapeleka ibada kwa wao au sehemu katika ibada. Wa antum ta'lamun, ili hali mnaelewa. Wa antum ta'lamun annahu rabbukum la yarzuqukum ghayruhu wa la yastahiqqu al-ibadata siwa, hali ya kuwa mnajua kuwa hamna mola mlezi anayewaruzuku isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa hastahiki ibada yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال ابن عباس رضي الله عنهما في الآية، أي في تفسير الآية. ابن عباس رضي الله عنهما katika kuifasiri hii aya, إن كان الأثر هذا الأثر ضعيف. ابن عباس رضي الله عنهما katika kuifasiri aya sema al-andadu huwa ash-shirk. Andad ni shirk. أخفى من دبيب النمل على صفات سوداء في ظلمة الليل. Shirki hii imefichika zaidi min dabib an-namli, ay mashihi, imefichika kuliko michakato ya mdudu chungu. Chungu akitembea nani amsikia? Sema mtu mimi namsikia chungu akitembea zile nyayo zake anavokanyaga, hakuna mtu anayemsikia. Ala safatin sauda. As-safa al-hajaru al-amlas, jiwe ambalo lateleza ukilishika, ndio safa. Chungu yule atembea kwenye jiwe, jiwe kama lile ambalo ukilipapasa ni laini, ni zaidi kuwa hasikiki michakato yake. Tena juu yake sauda, jeusi. Maana yule chungu mwanzo michakato yake hayasikiki, yuko juu ya jiwe jeusi. Fi dhulmati al-layli, tena katika kiza cha usiku. Takuwa amefichika kiasi gani? Hakadha ash-shirk, الشرك الخفي au الشرك الأصغر. Wengi katika watu wateleza katika hili jambo bila ya kujijua wala bila ya kukusudia. Wa huwa an taqul, kisha akafungua Ibn Abbas na kutupigia mifano, ni kama kusema wallahi wa hayatika ya fulan wa hayati, wallahi naapa kwa Allah, wa hayatika ya fulan, na naapa kwa uhai wako ewe fulani, na apa na hii riziki mkononi mwangu. Hapa hamjasikia watu wakisema hivi? Ama kila siku tutasema hivi, mimi naapa na hii riziki mkononi mwangu. Ama hamjasikia watu wakisema hivi? Mfano, na mifano kama hii iko mingi sana. Na apa na kadha wa kadha kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hayati, na apa kwa uhai wangu.
Watakulu, pia akataja mfano mtu kusema laula kulaibatu hadha la atana lusus. Kulaiba tasghiru kalba, kijibwa kile kidogo. وهي هنا التي تتخذ لحفظ المواشي وغيرها, mbwa yule anayetumika katika kuwalinda wanyama na mfano wake, wengine huweka kulinda nyumba wa hakadha. Sema lau kama si kijibwa hiki au kijibwa cha mtu fulani, la atana lusus, jam'u lis wa hum surraq, waizi wangetujia. Jana yule mbwa alibweka sana, lau kama sikubweka kwake yule mbwa, wale waizi wangeingia ndani ya nyumba. Hii lafdhi yatamkwa, lau kama si fulani, basi jambo fulani lisingekuwa au lingekuwa kadha wa kadha. Walaula albattu fi ad-dari la ata al-lusus. Albattu jam'u batta wa hiya min tuyuri al-ma, bata ajulikana katika ndege wa majini, kwenye maji. Tutakhadhu fil buyut, watu huwafuga katika majumba yao. Faidha dakhalaha ghairu ahliha istankarathu wa sahat, akiingia asiyekuwa mtu wa nyumbani, basi wale huhisi kuwa huyu ni mgeni, wakapiga ukelele. Lakini kila bata ufanye hivyo, kila bata ufanye hivyo, hawa kwetu utapita utakwenda hivi, habari na wewe hawana, wala wataki kujua. Kuna aina ya bata waitwa giz wale, fikiri mwafahamu. Wale hutumiwa kama mfano wa mbwa, aweza kukaa akalinda katika nyumba. Na zamani walikuwa wakitumiwa kulinda kama vile mbwa. Ukija mgeni ukufuata, ataka kukuuma. Sijui waitwaje Kiswahili wale bata wakubwa wale. Kiingereza waitwa geese ama goose mmoja. Fikiri mwajua. Ukienda barabarani hivi hapo utawaona hapa karibu na bridge upande wa kulia huko, au ukiwa rudi hivi upande wako wa kushoto utawaona pale. Ama bata huyo kawaida, bata wa kawaida ana habari na wewe. Bata wetu bata tope huyo, yeye mpe tope atakula tope. Hawa bata wetu hawana maneno na wewe, iba au ende zako, shauri yako. Yule hakuachi, ukiingia hakujui, atakufuata nyuma, akushike nguo, akuume, akufukuze. Nafikiri mshaona mahali ambapo wafugwa hawawachi mtu apite, huwafukuza, alafu watoa sauti, ikawa ni mfano wa sauti ya kuwajulisha wenye nyumba kuwa kuna mtu ambaye si katika watu wa hapa. Wafahamu? Manake sije mkashtuka mkasema bata tangu lini bata iwalinda jamaa. Mtu aweza kuuliza bata sitomjua tu huyu bata iwalinda vipi, na wala hapigi kelele akiingia mtu huyu mtu yule, wala hana habari. Lakini wako aina ya bata hawa ambao niliwatajia. Albattu walaula albattu fi ad-dari la ata al-lusus. Wa qawlu ar-rajul li sahibihi ma shaa Allahu wa shi'ta, ni kwa kutaka kwa Allah na wewe. Wa qawlu ar-rajul, atavunjika shingo mwamshi. Nasema nini sasa hivi? Naam, tuchinja bata basi leo. Wewe lala. Kilala hapo utakusanya mabata. Unasema tutachinja bata sio? Allah yahdik. طيب. وقول الرجل لصاحبه ما شاء الله وشئت. وقول الرجل لولا الله وفلان، لو كما سي الله na fulani basi ingelikuwa ni mambo mengine hapa. Yeye uona basi amepata, asema si namtaja Allah, lakini ukasema lau kama si Allah na fulani, Umewachanganya Allah subhanahu wa ta'ala na huyu kiumbe, ukaweka pamoja. Hii lafdhi ndani yake kuna shirki. Na ukimwambia mimi simesema laula kama si Allah, ukasema na fulani, ukamtaja yule fulani ukamweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ile lafdhi. La taj'al fiha fulanan, ay la taj'alhu fi maqalatika fataqul laula Allah wa fulan, bal qul laula Allah wahdahu. Ibn Abbas anasema usimjalie yule fulani katika maneno yako ukasema lau kama si Allah na fulani. La, sema lau kama si Allah peke yake. Au ikiwa imekusukumia sana, sema lau kama si Allah kisha fulani thumma fulani. Na kamilifu zaidi ni kusema lau kama si Allah peke yake. Qala hadha kulluhu bihi shirkun, ay hadhihi al-alfaz al-madhkura wama shabahaha shirkun billah, ay shirkun asghar. Matamshi haya, hizi lafdhi hapa zilizotajwa na mfano wake, zote hizi ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio shirki inamtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu hakukusudia, isipokuwa kuwa kile kitu ni sababu, isipokuwa katika lafdhi yake ametamka maneno shirki, ikawa ni shirkun asghar. Ingawa mtu asisikie akasikia shirkun asghar akafikiria ni dhambi ndogo. Shirkun asghar uzito wake ni mkubwa zaidi kuliko kabair adh-dhunub, kama kwa mfano waliyadhu billah az-zina wasariqa, aklu riba. Ama dhambi yote ni makubwa. Ukifanya shirkun asghar ni kubwa zaidi kuliko haya. Shirkun asghar ni kubwa zaidi kuliko haya madhambi. Kwa mtu asisikie shirkun asghar akaona ni shirki kitu kidogo, maanake imeitwa asghar, imeitwa asghar ikipimishwa na shirkun akbar. Sasa ikiwa shirkun asghar dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko kabair dhunub hizi tulizozitaja na mfano wake, kaif bishirk al-akbar? Je, shirki kubwa itakuwaje? Kwa madhambi yake ni makubwa zaidi. المعنى الإجمالي للآية. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى ورعاه أن الله تبارك وتعالى ينهى الناس أن يتخذوا له أمثالا ونظراء يصرفون لهم شيئا من عبادته، وهم يعلمون أن الله وحده الخالق الرازق، وأن هذه الأنداد عاجزة فقيرة ليس لها من الأمر شيء. الله تبارك وتعالى awakataza watu kutokamana na kuchukulia mifano washirika wakawaweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wawapelekea sehemu katika ibada, hali ya kuwa wao wajua, wanadamu wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayeumba na yeye peke yake ndiye anayetoa riziki. Wa anna hadhihi al-andad ajiza faqira laysa laha min al-amri shay'un, na kuwa hii miungu wanaoishirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala haina uwezo wote, bali ni maskini, ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala wenyewe kabla ya hao. Dha'ufa at-talibu wal-matlub, yule anayeomba dhaifu na anayeombwa pia ni dhaifu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi. Na hili hata ubadul qubur walijua. Ukiwaambia nyinyi mbona muomba maiti, sisi tuitakidi kwa huyu hanufaishi wala hadhuru, twajua.
Tunajua huyu hawezi kufanya chochote, lakini sisi tuamfikishia ili yeye atufikishie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allah zulfa. Wayabuduna min duni Allah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum. Kisha jawabu lao, wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, hawa watatuombea shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hoja ile ile waliokuwa wakiitoa washirikina wa Makuraish ndiyo hoja leo inayotolewa na ubadul qubur, waabudu wa makaburi. Mtu apatikana na matatizo, badala ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aelekea kwa kiumbe kama yeye, aenda ampelekea matatizo yake. Sina mtoto, kazi naona enda vibaya, nifanyie mpango ewe wali fulani. Akiona kuwa kile kitendo anachokifanya ni cha kheri na kitakuwa ndio nafasi yeye kukubaliwa dua yake. Waliyadhu billah. Wama dhakarahu Ibn Abbas amthilatan liittikhadhi al-andad, na haya aliyotaja Ibn Abbas hapa ni mifano ya watu kuweka washirika na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. لأن لفظ الآية يشملها وإن كانت شركا أصغر، والآية نازلة في الشرك الأكبر، فالسلف يستدلون بما نزل في الشرك الأكبر على الشرك الأصغر. هي لفظ يا آية yaingia na kuenea shirki kubwa na shirki ndogo, pamoja na kuwa ile aya aslan imeshuka katika kuzungumzia shirk akbar, lakini salaf walikuwa wakitoa dalili ya kile kilichoshuka kuzungumzia shirki kubwa wakizungumzia shirki ndogo. Hivyo walikuwa wakifanya, na mifano kama hii iko mingi. Na ndio hapo utaona makosa wanayofanya baadhi ya watu. Aya zimeshuka kwa ajili ya washirikina, zimeshuka kwa ajili ya makafiri, kisha matuletea sisi. Kwa mfano, ahlul bid'a wakifanya bid'a wanazozifanya wao, waitakidi kuwa kile wanachokifanya ni kheri, wajikaribisha nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa amali yote wanaoifanya ya bid'a haikubaliwi hata moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Haya maneno yako wazi, atarejeshewa mwenyewe. Mtume salama kumfundisha hili jambo, na lau kama ingelikuwa ni khairi angetangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiwatolea kwa mfano aya alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, takwambia lakini hii aya inshuka kwa makafiri. Hii aya alaikum salam yaingia ndani yake kila anayekimbia katika kufanya amali ambazo haziambatani na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Amali yoyote ambayo haina ikhlas ndani yake na haina mutabaa, yaingia kuwa yule anayefanya akiona kuwajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aingia wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, adhania kile kitendo anachokifanya ni kitendo kizuri, ni jambo jema, lakini ukweli wa mambo ulaika alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, zile mbio zao zote zimeambulia patupu hapa duniani, hakuna chochote. Wallahi watu wapata tabu mpaka waonea huruma. Kuna watu watoa mali nyingi sana katika bid'a, yani lau kama utahesabu ile mali anayoitoa katika mambo ya uzushi, angeliigeuza akaiweka katika kheri na sunna, na yako mengi katika mambo ya kheri, basi angepata ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuwaffaq man waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-aya: أولا التحذير من الشرك في العبادة، tahadhari Allah subhanahu wa ta'ala aitoa kwa waja wake kutokamana na kumshirikisha yeye katika ibada. Ibada zote atakikana apelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ثانيا أن المشركين مقرون بتوحيد الربوبية. Washirikina wakiri na kuikubali tauhidi ya ulezi, bimaana Allah ndiye aliyewaumba, yeye ndiye anayewapa riziki, yeye ndiye mwenye kuhuisha, kufisha, yote haya wayakubali. Na hakuna mtu anayekataa hili isipokuwa, mimi nashangazwa baadhi ya sufia, au naweza kusema kwa ujumla takriban wote wakataa hili, wasema kuwa washirikina hawaamini kwa Allah amewaumba. Si muwaulize wanjaa humu, waulizeni. Haina haja ya kuketi sisi tukashindana, aya pia hamzitaki, aya waulizeni. Wewe nani nkuumba? Msikie mmoja mshirikina babangu. Msiende mbali, si waganga wanjaa tu humu, washirikina wachawi tu wengi humu. Wafateni muwaulize wale wachawi. Si itakidi kuwa mchawi ni mshirikina. Mfate mchawi muulize wewe aliyekuumba nani, kisha akwambie babangu na mamangu. Jamaa mwakataa kitu kiko wazi kabisa. Hivi billahi alaykum waweza kupinga kuwa hao makafiri hawasemi kuwa Allah ndiye aliyewaumba? Hata kama watotamka neno Allah, nasema Mungu ametuumba. Hili mwalikataa hili na liko wazi kabisa. Sasa ukija katika Quran ndio sasa kabisa Allah asema fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnaelewa. Mnaelewa kuwa nini? Allah ndiye amewaumba, Allah ndiye anayewapa riziki, Allah ndiye anayewapa kila neema mliokuwa nayo, kisha juu yake mmwekea washirikina katika ibada. Sasa hili hawataki kulikubali wao, kwa sababu wakilikubali kuna matatizo mbeleni. Sasa katika kuabudu kwao makaburi wataingia matatizoni. Sasa ni lazima tung'ang'ane, tupinge kitu ambacho kiko wazi kabisa. ثانيا أن المشركين مقرون بتوحيد الربوبية. ثالثا أن الشرك الأصغر خفي جدا وقل من يتنبه له. Shirki ndogo imefichika sana, ni wachache wanaotanabahi juu ya hili jambo, na watakaotanabahi ni wale watakaojifunza tauhidi. Na mimi nawaambia mara nyingi, haswa awamu, watu ambao hawajatafarrak kwa ajili ya talab alilm, watu wa kawaida tu kule uliko. Na huu ni wito kwa kila mtu ambaye ni ratibu wa msikiti wowote, na haswa wale wanaojinasibisha kuwa misikiti yetu ni ya sunna. Hebu waambieni maimamu wenu wafundishe tauhidi jamani, fundisheni tauhid. Umma umezama katika mambo ya shirki, wengi sana wamezama katika mambo ya shirki, wengine bila ya kujijua na wengine kwa kujijua. Sasa mitume wote alayhi salatu wassalam, mpaka Allah akieleza kwa kifupi da'wa yao wote, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Sasa ikiwa mlinganizi halinganii katika tauhid, na ukiwaambia hivyo sema lakini katika darasa nikisoma hivi alafu nataja tauhid, hatukusudii hivyo, hiyo sawa, yatakikana endelee hivyo hivyo bitafsil mpaka watu waelewe. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin, wazi kabisa. Hebu biri kwa huyu anayesema kuwa mimi lakini hutajataja. Siku moja tupe ruhusa tusimame mbele ya wale wanaosikiliza tuanze kuuliza maswali katika tauhid, kisha muone vituko. Nakumbuka moja katika madaris hapa Mombasa, sitaji, wale ikhwa waliokuwa pale wasimamizi, jazakumullahu khairan, walikuwa ni watu wapenda sunna. Wakawaambia walimu Kwa mimi katika wale wasimamizi mmoja akasema mimi naona tuanze darasa hapa ya walimu kusoma tauhid, wasomeshwe tauhid. Manake nina shaka shaka walimu labda pengine hawakupitia kusoma tauhid vizuri na nini vitu kama hivyo. Kama ni tauhid pengine amesoma madrasa kidogo, lakini bado kuhitajika. Wakanifuata kaniambia twende kwenye madrasa pale tukae na walimu, tunataka tuanzishe darsa ya tauhid. Sikatai mimi, ukiniita nisomeshe tauhid sawa, twendeni. Ikhwa jazakumullahu khair min ahli sunna. Tukaenda pale wakakusanywa walimu, mimi nikaingia nikakaa pale, nikaona zile sura za walimu kuniangalia hivyo, niangalia na madharau. Angalia hivi, mimi ninamaliza sijui kulia gani, yule atatuambia nini, bedui yule, mimi nitamaliza huku. Wallahi si kwa ubaya, lakini mimi nilikuwa nataka wasafishe akili zao kutokana na fikra kama hizo za kufikiria kuwa wao wafahamu. Niliuliza swali, sizungumzii wanafunzi, wallahi nazungumzia walimu. Ma huwa shirk? Wallahi ahlif lakum billah wala wahid jawab. Hata mwalimu mmoja hakuweza kujibu shirki ni kitu gani. Wallahi nawapia, hakuna hata mwalimu mmoja aliyejibu shirki ni kitu gani. Sasa na mimi nawaambia mbele zao, ikiwa nyinyi hamjui shirki, nyinyi mwafundisha nini? Si nyinyi muangalia watu na madharau. Sasa nawaambia hivi, nyinyi mwafundisha tauhid nini? Mwafundisha nini nyinyi? Sasa ikiwa hii ndio hali ya baadhi ya walimu wa madarisi yetu, we kasirika kama usikia maneno, kasirika, maana huwa wakasirika ukisikia maneno. Someni bwana, msomeshe watu tauhid. Ikiwa hii ni hali ya walimu ambao sisi tupeleka watoto wetu waende wakawasomesha, hao wanafunzi watakulia vipi? Mwalimu hajui taarifu ya shirk, hata kwa kuhifadhi pengine labda hadithi ibn an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, taarifu nzuri nabawi sahali kabisa, lakini hamna. Lakini alhamdulillah baada ya hapo akajua kweli sisi tutakana tusome basi, na mabadiliko yakapatikana, kasoma tauhid wakafahamu risala mbili tatu nne, basi ashafahamu sasa kuanzia hapa kuna umuhimu kusoma. Sasa na baada ya hapa njooni kwenye halaka kule sasa, siji tena kila wiki sijui mara moja mara mbili. Sasa njooni msome, mshajua umuhimu wa kile kitu mnachokisoma. Lakini wengi katika watu hawafahamu tauhid. Msione twavaa kanzu tuna makofia makubwa makubwa na kanzu nzuri nzuri, ukafikiri waweza kumuuliza swali tu mtu sahali kama hilo la tauhid, akakutizama hivi mpaka akaanguka mbele ya macho yako. Kwa hivyo kuna haja kubwa, shirki imefichika sana, yahitaji watu wafundishwe. Rabi'an, wujubu tajannub al-alfadh ash-shirkiyya walau lam yaqsidha al-insanu biqalbihi. Na hapa muhimu sana, wajibu wa kujiepusha na matamshi ya kishirikina hata kama mwenye kutamka hakusudii ushirikina. Kuna baadhi ya watu kimwambia hiyo lafdhi ulizungumza ni shirki, lakini mimi sikukusudia hivyo. Hatukukwambia umekusudia hivyo. Anayejua kilichoko ndani ya moyo wa watu nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sisi tuhukumu dhahiri ya matamshi uliyozungumza si sawa, ni matamshi ya kishirikina. Kwa hivyo uwajibu wa kujiepusha na kila lafdhi ambayo ndani yake kuna ushirikina, hata akiwa hakukusudia hilo yule anayetamka ndani ya moyo wake. Wallahu ta'ala a'lam. Nasallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.